Naam, mimi ni Onesmo Maganga, mwanasaikolojia. Leo tutaenda kujifunza kuhusu aina nne za malezi kama nilivyowapa katika video yetu ya kwanza ya utangulizi, kufahamu namna malezi yanavyoathiri mtoto kisaikolojia. Sasa aina ya kwanza tunaita authoritative parenting style. Hii ni aina ambayo inakubalika kisaikolojia, na sisi huwa tunawashauri wazazi wengi kuwalea watoto katika mfumo huo. Mfumo huu unawapa uhuru watoto, lakini ni uhuru wenye mipaka. Mtoto anakuwa na uhuru, lakini anajua mipaka yake. Hamui kufanya chochote anachojisikia, hamui kudai chochote anachotaka na akipate kwa wakati huo. Hapana. Hata anapotoka anajua wakati gani wa kurudi, wakati gani wa kutoka, anajua nini afanye mahali fulani, nini aseme, nini asiseme. Kwa unakuwa na uhuru, lakini kuna mipaka. Lakini pia familia hii inawahusisha sana watoto katika kufanya maamuzi hata ya kifamilia. Kama familia kuna malengo fulani wanataka kupanga, basi watoto wanakuwa wanashirikishwa, tofauti na familia zingine au na aina zingine ambazo tutakuja kuziona huko mbele. Lakini pia katika familia hii pamoja na uhuru, lakini huwa inatoa adhabu kwa mtoto kulingana na umri wake au hatua yake ya ukuaji, na kunakuwa na sababu maalum, kwa sababu tunasema unavyompatia adhabu mtoto lazima uwe na sababu muhimu ya kumwadhibu, sio kampatia adhabu kubwa ambayo ni kubwa zaidi ya hatua yake ya ukuaji au zaidi ya umri alionao. Kwa hiyo hii huwa inazingatia adhabu na sababu, lakini pia hatua ya ukuaji wa mtoto. Kuna hatua katika ukuaji ambazo ukimpa adhabu mtoto kama kumpiga au kufanya chochote kibaya, inakuwa ni kumuonea tu, kwa sababu anakuwa hajafikia ile level ambayo anaweza akawa anaelewa hayo mambo. Lakini pia katika aina hii kunakuwa na mawasiliano mazuri baina ya mzazi na mtoto kulingana pia na umri au hatua alionayo mtoto katika ukuaji wake. Hawawasiliani tu, hawasemi chochote. Baba anajua lugha ya mtoto, anajua kushuka, anajua mtoto hapa ameongea kama mtoto, basi nifanye hivi. Lakini sio kwamba mtoto ni mdogo, lakini wewe unamchukulia kama mtu mzima. Anaweza akasema kitu basi ukamwadhibu sana au ukachukia sana, lakini kumbe ni mtoto. Kwa hiyo lazima kuwe na mawasiliano kulingana na umri. Kitu kingine au matokeo sasa ya kuwalea watoto katika mfumo huu ambao ni mfumo unawapa uhuru pamoja na mipaka yake, mfumo unaomfanya mtoto aweze kumfikia mzazi. Kuna wazazi wengine hawafikiki, tutaona katika hatua nyingine huko. Mtoto ili amfikie baba lazima atazunguka sana, atapita kwa mama au atapita kwa ndugu zake wa nje ya familia, wajomba, mashangazi na watu wengine ili amfikie babake. Kwa hiyo hapa tutaona kwamba mfumo huu unawasaidia watoto baadaye katika utu uzima wanakuwa na uwezo mzuri wa kupanga malengo, kwa sababu ni jambo ambalo wamelizoea katika familia, wameona wazazi wakipanga pamoja nao, lakini wanakuwa watu wa kujiamini, wanakuwa watu wa kujithamini, tunasema high self esteem, kujithamini. Lakini pia aina hii ya malezi watoto wanapata kinga au hawako hatarini kupata maradhi ya akili kama vile sonona au kwa Kiingereza mnasema depression au msongo wa mawazo uliopitiliza, kwa sababu walizoea kusikilizwa, walizoea kushirikisha, walizoea kujadili na wazazi, baadaye wanaweza wakawa watu wa kujadili na watu wengine. Lakini pia watoto wanajifunza stadi za maisha, communication skills, kwa mfano namna ya kuwasiliana, wanafahamu kujitambua, kujithamini, na communication skills ni kitu cha msingi sana, kwa sababu mtoto aliyelelewa katika mfumo huu anakuwa vizuri, anajua nini aseme wakati huu, nini asiseme, nini nimwambie baba, nini nisimwambie, nini nimwambie mama na nini nisimwambie. Kwa hiyo mfumo huu ndio tunaushauri na tunawashauri wazazi mutumie, muwasikilize watoto wenu, wapeni muda watoto, wasikilizeni malengo yao, wasikilizeni kero zao na vitu vyovyote vile ambavyo vinawafanya wawe na wasiwasi, au wajisikie vibaya. Haya ndio mambo unayotakiwa kuzungumza na mwanao, lakini kumbuka kumpa uhuru pamoja na mipaka. Asante, tutakuja kwenye hatua nyingine Ya pili au aina ya pili. Karibu, endelea kunisikiliza.